Kiukweli zingerudi enzi zangu za shule, alafu mwalimu aniambie ya kwamba KG bana, andika siku ambayo hautaisahau. Yani kuna ile insha ambayo unaambiwa andika siku ambayo hutaisahau, ama ongea kuhusu chochote ambacho kilikutokea ambacho huwezi ukakisahau. Hichi kingekuwa kimoja chapo ambacho kilinitokea wakati nikisafiri safari yangu ya mwanzo huo mwaka ambao sitakutajia, ambao nilitumia Air Arabia nikishukia Sharjah. E bana, sikufiche wala mtu yote asikudanganye. Sharjah ni mateso, na Sharjah hapo mwanzoni waliokuwa wanajua Sharjah kweli, Sharjah ilikuwa Sharjah kweli. Acha Sharjah sahi. Sharjah sahi ukienda maskani kila mtu ametengenezwa vizuri, alafu hakuna ile story ya kwamba ndege itakawia kama zamani, kwa sababu zamani ulikuwa unaketishwa pale almost 12, 15, 18 hours just because unasafiri unaenda nchi yoyote ile tu. Najua wazi vizuri wale ambao walikuwa enzi hizo ama wale ambao walisafiri enzi hizo watanielewa kile ambacho namaanisha, lakini kama wewe bado ni mgeni wa miaka mitatu minne sahihi, labda Sharjah ulienda ukapatana nayo ikiwa vizuri, lakini ndege nyingi sana ambazo zilikuwa za Air Arabia zilikuwa zinapitia Sharjah, alafu ndio fanya nini, zidivert kule nchi ambayo unaenda. Kama unaenda Qatar, nchi yoyote ambayo unaenda unapitia Sharjah mwanzo, that it was. Alafu sasa tatizo kubwa ambalo lilikuwa tulifika Sharjah, nita narrate story yangu tu kwa ufupi, alafu unipe story yako nayo pia ambayo ilikupata siku yako ya kwanza ukisafiri. It's a storytelling time. So ilikuwa hivi bana, tulitoka Nairobi zetu vizuri kabisa tukiwa na ile mbwembwe shangwe ya kwamba ndio siku ya kwanza tupanda ndege. So ile hamko hamko ya kwamba bana, nimepata kazi majuu, kuna ile ya kwamba nimepata kazi majuu. Sasa ilikuwa tukuita majuu those daima, kwa sababu hatujui kile kitu ambacho tunapatana nacho. E bana, umepanda ndege, ndege ime take off pale, ndege kisha take off, baada ya kama dakika kama 4 5 hivi wapata kama ndege imeachiliwa kidesign fulani hivi, washtuka, ndio safari yangu ya mwanzo hii. Wapata kama kuna msichana umeketi naye karibu hapo anakushika ile, kwa sababu kuna msichana mwingine alikuwa apiga mpaka kelele in a way that kulikuwa kuna mwingine ambaye angeweza ama alikuwa yatapika in a way that wamuonea huruma. Kwa sababu gani? Ule uoga ambao alikuwa uko nao. So guys, ilipofika pale juu pale ilikuwa in a way that kwamba tulianza kuambiwa mwanzo tuzime masimu, ile mnafuatwa ile ya hostess anasukuma sukuma mavitu, mabaga anafunika kule juu, ndege ikiendelea kupaa vile mwambiwa sasa ndege ishatulia sasa, kila mtu anaweza akafanya nini, akajituliza, ama ukabendisha kiti, ama ukijisikia kufungua dirisha, it is what it is. Yani wewe mwenyewe unaweza jifanya vile ambavyo unataka, ukitaka kufunga, ukitaka kulala, ukitaka kuinua ile kibench pale, tumepewa hiyo ruhusa. Sasa ndege ishatulia, wajua kabisa hapa ndege ishatulia, so kila mtu ametulia, ndege giza. Sasa hapa nikisikia mkojo itakuwaje? Kuna ile cheki, lakini nani alitengeza hii ndege? Uko pale juu ajiuliza maswali mengi, upata kuna kiji TV hapo za kugusagusa. Sasa wakati huo ndio safari yangu ya mwanzo, kumbe yule agent wangu naye pia hakunilipia chakula mazee. Da, nafikiri wengi mnaelewa historia ya Arabia. Wapanda ndege afu chakula kulipiwa. Chakula chapitishwa hapo katikati hapo karibu, mwenzako anaangaliwa yapewa chakula chake. Wewe wapitishwa tu akiangalia na macho hivi, mwenzako apewa, muona yala yule. Lakini yule air hostess anatembea na karatasi hivi, mwenzako yule apewa chakula, apewa chakula. Wewe ungetishwa tu, hakuna lolote ambalo unafanyishiwa hapo. So tukaendelea bana, tukavumilia, tulikuwa tu kama saba kutoka Kenya direct ambao tulikuwa tumeenda kwa kampuni moja. Sasa ile tuenda pamoja, ile yule ameketi kiti kile kiti kile kile kiti, wafikiria kama utaletwa chakula, ile ticket kumbe hatukuona kwamba meal not included. Baadaye ndio tulipokuja ulizia tukaambiwa, e bana, ukitaka chakula chako hapa inabidi ununue into dollars, uchange dola yako hapa, tutakuuzia chakula kile ambacho wataka, tutakuletea. Hata maji, drinking water hawezi akakupia. Kwa sababu gani? Haukulipia. So tukashuka mpaka tukafika, ndege ikashuka Sharjah. Kufika Sharjah bana, tukajua wazi hapa baada ya kidogo tutaunganishwa ndege nyingine tuende zetu Qatar. We kama kuna jambo laitwa kukuramba basi hili turamba, kwa sababu tuliketi pale Sharjah na tukaambiwa wale watu wa kwenda Qatar waketi upande huu. Tukaenda upande ule ambao tulikuwa tumeambiwa tuketi pale. Sasa tumeketi pale tukaambiwa ndege yenu ni ya kesho saa 2. Guys, believe me, tuliingia pale Sharjah mida kama saa 8 mchana, saa 8 jioni, saa 8 mchana alasiri ile. Tukaambiwa ndege yetu ni ya saa 2 the following day, saa 2 asubuhi the following day, you can imagine. So ilibidi sasa wa kuoga, enda kaoge washroom kisirisiri, ujifute matawel, urudi pale, utafute buketi kwa kibenchi kile, muzunguke nini na nini, wakupotea kosa mkoweka mabagi yenu pale, kila mtu kabisa ajua wale wageni wale. Ukifikiria nyinyi peke yenu, wapata kuna kigroup chengine pale wamelala, wengine wako kule wamelala, wasikia watu wa Oman wanaitwa.
Watu wa Oman wanaenda, si watu wa Mecca wanaitwa wanaenda, wasikia watu wa Iraq wanaitwa wanaenda, watu wa Barcelona wanaitwa. Nyinyi mmeketishwa tu hapo mwasubiria ndege ambayo inaenda zake Qatar. Oh, tuliketi mpaka imefika mida sasa ya alfajiri, ile mida kama ya saa 1:30 ndio sikia Qatar ndo umetoka sasa. So let me niacha nielezee mwanzo hii situation ilikuwa pale. Ushaketi kwa bench, unaketi mpaka unasikia makalio yanawaka moto toka, hautaki kulala kwa floor kwa sababu floor iko nyepesi na way that floor iko ile baridi, hautaki kulala pale, lakini yabidi ulale pale vile vile mpaka mwisho wa siku. Sasa afika asubuhi, apiga mswaki, haujakula chochote, chakula pale kiko very expensive, unakula tu makubusi, labda unapata wenzetu Waislamu ambao walikuwa wanaenda hiji sana sana, unapata wanakupa makubusi vile, unakula tu vitu kama vile. Sasa wakuswali waenda swali, wakipata chakula kule alhamdulillah wanakula. Wale ambao waswali maji uko ukienda zako kwenye kuna maskani fulani unapata kuna maji, unaweza chukua maji tu ya kawaida ya kwenye taps unakunywa na unasema alhamdulillah, siku iende. So ikafika time sasa tukachukua ndege, it was almost 1.5 minute, one and a half hour, tukafika zetu Doha, Qatar. Hapo tukitoka sasa airport nje hivi, ule mvuke ambao tulipatana nao wa joto, ilikuwa ni summer season, watoka hivi wakaribishwa na bonga moja la mvuke mpaka wa sweat ndani ya second. Yani ukishatoka nje ya airport hivi tayari waanza kusweat. Tukachukuliwa na basi pale tukajazwa mtu kama saba. Kumbe kuna ndege nyingine ambayo ilikuwa inkuja na the same company ambayo tumerundikwa pamoja hapo, tukajazwa mtu 14 tukaenda zetu sasa. Sasa tukitoka sasa Doha, Doha wakati huo haijajengwa chochote kabisa, yani wapata vijijumba ni kimoja hapa kimoja kule kule, barabara labda ni one way ama two way, njia zikiwa pana sana ni nne peke yake. So waona Doha mpya, Doha ambayo haijulikani, ambayo sahihi mtu ukimwelezea Doha ilikuwa hivi na hivi na hivi, na umuonyeshe majengo ya Doha ya zamani na majengo ya Doha ya hivi sasa, mtu hawezi akakwamisa. Kama hii inayoendelea mnayoona hapa ni jengo ambalo ni la zamani, ni mfano wa jengo ambalo la zamani wakati huo likiwa fence, ambao fence yenyewe ilikuwa yani ya kihivi hivi, yani tu yani kawaida. So maisha yalisonga hivyo hivyo, wala kwenda kwa kampuni nzuri wakaenda kwa kampuni nzuri, wala kwenda kwa kampuni mbovu kama sisi tukaenda kwa kampuni mbovu kama sisi. Tulipofika kule bana, kitu cha kwanza ambacho tuliambiwa bana, kesho mwaingia kazi. Nakumbuka vizuri sana, tukadungwa maoverall ya green, wadungwa maoverall ya green, waambiwa bana, kesho unaanza kazi, usijue kazi ambayo umepewa ni gani, umeambiwa tu kesho umeanza kazi. Na wazi pale ukicheki visa yako imeandikwa sales assistant. Sasa ukiona sales assistant unajua kabisa ni bonga moja la kazi ambalo nimeenda. E bana, nisikufiche bro. Oh, nisikufiche sister, nisikufiche hiyo kazi ambayo ilipatikana that time ulikuwa sasa, that's reality bro. Wafika mahali kuna place fulani almost sitataja jina lake, lakini watu wengi wameona wanaijua, inaitwa Al Wakra. Wakati huo ndo inaanza kumea sasa. E bwana, ukadungwa kwenye accommodation nyingine smart class kabisa. Mwaka ulikuwa kama mtu nne kwa room, bonga moja la room fresh, mpo chakula asubuhi. Sasa hiyo siku ambayo ulikuwa unaingia kazini hivi, ukienda ukadungwa kwenye lori, dungwa kwenye lori, wewe ni salesperson sasa, wewe ambaye ni kama wafananishwa sasa na kama tandiboi ambaye yuko Kenya, lakini sasa huku anaitwa assistant salesperson. E bana, hii story ni ndefu, nategea nitakuletea story ya pili. I just want to explain for you vile ambavyo mtu huku Doha unaweza ukaanza from there down na bado ukapanda juu kwa juu in a way that to encourage wale watu ambao wanatarajia wakishafika hapa tayari waanze kazi ama wakishafika hapa tayari wapate rahisi wenyenye waendelee na maisha hivyo hivyo. So it is what it is guys, wait for the part 2. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.